الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo siku ya 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na tarehe 2 mwezi wa Mei mwaka 2020 miladi. Tunaendelea na risala hii mufida nafia, Shahru Ramadhan tarikhuhu fadailuhu amjaduhu wa ahkamu siyamih. Darsa ya leo at-targhibu fi saumi Ramadhan, kupendekeshwa kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Uislamu unapendekesha Waislamu waufunge mwezi huu wa Ramadhani kwa hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hilo. Hadithi ya kwanza, عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mwenye kufunga Ramadhan kwa kumwamini Allah na kutarajia thawabu zake husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Man sama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Qawluhu imanan ay tasdiqan biwujubi, hali ya kusaddiq wajibu wake, wa i'tiqadu fadlihi, na kuitakidi fadla zake, wa rajai lhusuli ala ajri saumihi, na kutarajia kupata thawabu za saumu yake. Wahtisaban, alihtisabu an tatiba nafsu saimi bisaumihi ayyamahu, an tatiba saumu, an tatiba nafsu saimi bisaumi ayamihi, ni kuwa na radhi, ni kufurahika nafsi ya mwenye kufunga kwa kufunga siku zake. Antatiba nafsu saimi bisaumi ayamihi, ni kufurahika nafsi ya mwenye kufunga kwa kufunga siku za mwezi huu. Fala yastathqilu harraha in ishtadda, asione uzito joto lake wakati likizidi joto. Wala yatadhajaru min yaumiha in imtadda, wala asichukie mchana wake ukiwa mrefu. Hiyo ndio maana alihtisab. Kwa ni radhi ni kuwa nafsi ya mtu ya mfungaji iko radhi kwa kufunga siku hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa qawluhu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Qala wadhambu ismu jinsin mudhaf, dhambu ni ismu jins na imedhifishiwa dhamir, fayufidu lumuma, kwa inafahamisha kuenea, inafahamisha kuenea, yani madhambi yake, husamehewa madhambi yake. Fayufidu lumuma, kwa inafahamisha na kutoa dalili ya kwamba ni umum, inaenea madhambi yote. Qala wayatanawalu jamia dhunubi hatta alkabair, na huenea na hukusanya madhambi yote mpaka madhambi makubwa pia mtu anasamehewa kwa kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Wabihi jazama Ibn al-Mundhir rahimahullah, na kwa kauli hii ndipo amekatikia kabisa Ibn al-Mundhir rahimahullah. Waman tadabbara kitab Allahi azza wa jalla, na mwenye kuzingatia kitabu cha Allah azza wa jalla Quran, watalaa kutuba sunna, akatali na kuangalia vitabu vya hadithi, wajada siyama kafaratan likathirin min al-umur, anapata kwamba saum inafuta madhambi mengi. Kafaratan likathiri min al-umur, inafuta madhambi mengi. Likathiri min al-umur, kwa mambo mengi. Kalqatli al-khata, kama kuua kwa makusua, kwa kukosea, kafara lake ni kufunga. Waljimai fi nahari Ramadhan, Jimaa, kufanya kitendo cha ndoa katika mwezi Ramadhan, kafara lake ni kufunga miezi miwili. Wala ajzi anil hadi, na kushindwa mnyama wa kule haji wa tamattu pia ni kufunga. Wadhihari, kafara la dhihar. Walhinthi fil yamin, na ile kuvunja kiapo. Wa halqi sha'ri fil ihram, na kunyoa nywele katika ihram. Wasaidi, na kiwindwa halat al-ihram, mtu kuwinda kwenda kuua paa au kitu chochote, wale wanyama wanaowindwa katika hali ya ihram, zote hizo kafara lao ni kufunga. Wa ghairi dhalik, na mengineo. Kwa hiyo saum inafuta madhambi katika mambo mengi hayo yaliyokatazwa. Waqad qala al-ulamau inna as-saima fi ramadhana la yakhlu min thalathati ahwal. Wanasema maulama, as-saim, mwenye saumu katika mwezi wa Ramadhan haepukani na hali tatu, atakuwa katika moja ya hali tatu hizo. Hali ya kwanza, imma an yasuma wa yadhalla akifan ala fi'li al-kaba'ir fahadha taubatuhu ghairu sahiha. Ima mtu ni kufunga akaendelea na saumu na huku anaendelea na vitendo vyake na madhambi yake makubwa, huku ana saum na huku anaendelea na madhambi makubwa, fahadha taubatuhu ghairu sahiha, huyu toba yake sio sahihi, sio sahihi toba yake, kwa sababu bado anaendelea na kufanya madhambi makubwa. Kwa hiyo saumu yake hiyo haitamsaidia lolote muda wa kwamba anaendelea na madhambi makubwa. Lianna min shuruti tauba al-iqlaa ani dhambi, kwa sababu ni katika masharti ya toba kuacha ile dhambi na kujinasua kabisa na dhambi ile. Kwa kama mtu ana madhambi makubwa na saumu anafunga saumu lakini anaendelea na madhambi makubwa, bado toba yake huyo sio sahihi. Wa min thamma fa inna siyamahu li ramadhana la yukaffiru al-kabaira wala as-saghair, na hapo saumu yake hii ya Ramadhan haitafuta madhambi hayo makubwa wala haitafuta madogo. Kama kumbe bado anafunga na saumu ya Ramadhan lakini bado anaendelea kufanya madhambi makubwa au bado anaazimia kufanya madhambi makubwa, saumu yake hiyo haitamsaidia lolote, haitafuta madhambi makubwa licha ya madogo. Pili, an yatuba ila Allah. Hali ya pili, an yatuba ila Allah taubatan sadiqa, ni mtu kutubia kwa Allah toba ya kweli. Walakinahu waqa'a fi kabiratin min alkabairi fi Ramadhan, lakini aliingia katika moja katika madhambi makubwa katika mwezi wa Ramadhan. Fahadha siyamuhu la yukaffiru alkabaira aidan, huyu saumu yake haitafuta madhambi makubwa pia. Linasi alhadith, kwa nasi ya hadithi hiyo iliyotangulia. Kwa mtu ametubia toba ya kweli lakini bado anaingia katika madhambi makubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, huyu saumu yake ya Ramadhani pia haitafuta madhambi hayo makubwa. Hali ya tatu, an yatuba ila Allahi ta'ala taubatan sadiqa, ni mtu kutubia kwa Allah toba ya kweli. Walam yaqa fi kabiratin min alkabair, wala sifanye dhambi yoyote katika madhambi makubwa. Fahadha siyamuhu yukaffiru lahu jamia dhunubihi, huyu saumu yake itafuta madhambi yake yote, bima fiha min alkabair, pamoja na madhambi yake makubwa pia yatafutwa kwa sababu ya saumu. Wasirru fi dhalik, na siri katika hilo, ijtimau taubati nasuh maa al-ikhlasi wasidqi fi sawm, siri ya kufutiwa madhambi huyu aliyetubia toba ya kweli, siri ya kufutiwa madhambi yake hata makubwa ni kukusanyika toba hiyo ya kweli pamoja na ikhlas, kumtakasia Allah, wasidqi fi sawm, na ukweli katika ibada hii ya saum, wa hirsihi ala al-amali salih, pia na pupa lake la kufanya amali njema. Kwa hizi ni hali tatu zinatokea kwa watu katika mwezi huu wa Ramadhani. Fabu'dan liman adraka Ramadhana walam yughfar lahu, kwa hiyo awe mbali yule mwenye kudiriki Ramadhani halafu asisamehewe madhambi yake. Fabu'dan liman adraka Ramadhana walam yughfar lahu, Awe mbali yule aliyediriki Ramadhani, yuko hai na afya yake akafunga, lakini asisamehewe madhambi yake, kama saha anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyosihi hadithi kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hilo. Pili, hadithi ya pili inayohimiza na kupendekesha somo ya Ramadhan, wa anhu radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahunna idha ijtanaba al-kabair. Sala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani, mambo hayo ibada hizo ni zenye kufuta madhambi yaliyo baina yao. Idha ijtanaba al-kabair, mtu akijiepusha na madhambi makubwa. Mtu akijiepusha na madhambi makubwa, sala tano hizi na sala za Ijumaa na Ramadhani hizi mpaka Ramadhani zinafuta madhambi yaliyo baina yao. Hadithi ya tatu, wa fi musnad al-Imam Ahmad wa ghairihi biisnadin sahihin anna an-nabiy alayhi salatu wassalamu qala inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqaa minan nar fi shahri Ramadhan wa inna likulli muslimin da'watan yad'u biha fayustajabu lahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqaa minan nar fi shahr Ramadhan. Allah kila mchana na usiku wa mwezi wa Ramadhani ana watu anaowaacha huru na moto. Inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqaa minan nar fi shahri Ramadhan. Allah katika mwezi wa Ramadhani kila mchana na usiku kuna watu ambao anawaacha huru na moto, hawaingii motoni. Wa inna likulli muslimin da'watan yad'u biha fayustajabu lahu, na kila Muislamu ana dua ambayo ataiomba katika mwezi wa Ramadhani halafu inakubaliwa dua yake hiyo. Wa inna likulli muslimin da'watan yad'u biha fayustajabu lahu, kila Muislamu anayeomba dua yoyote ya mwezi wa Ramadhani katika mwezi wa Ramadhani dua hiyo hukubaliwa. Kwa ni fursa kubwa kwa Waislamu kuomba dua zao ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ili Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali dua hizo. Hadithi ya nne, wa an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fil jannati thamaniyatu abwab minha babun yusamma ar-rayyana la yadkhuluhu illa as-saimun. Peponi kuna milango minane. Fil jannati thamaniyatu abwab, peponi, pepo ina milango minane. Minha babun yusamma ar-rayyan, katika milango hiyo kuna mlango unaoitwa ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun, hawaingii katika mlango huo isipokuwa wenye kufunga. Rawahu Shaykhan. Qala ar-Rayyanu sighatun mubalagha min ar-rayy, Rayyan ni sigha mubalagha, sigha tamko lenye kuendeleza kutokana na neno ar-rayy, wa huwa ismu libabin min abwabil janna. Ar-Rayyan ni moja, ni jina la moja katika milango ya peponi. La yadkhuluhu illa saimun kama fil hadith, haingii mlango huo isipokuwa wenye kufunga kama ilivyo katika hadithi. Hadithi ya tano, wa fi sahihain wa an Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah murni bi'amalin qala alayka bis-sawm fa innahu la idla lahu. Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu anasema nilimwambia Mtume, ya Rasulullah, niamrishe amal ibada. Mtume akamwambia alaika bisawm, jilazimishe saum. Alaika bisawm, jilazimishe saum, fa innahu la idla lahu, kwani saumu haina mfano wake kwa thawabu na malipo. Hadithi ya sita, wa fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allahu azza wa jalla kullu amali ibni adama lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bih Kila amali ya mwanadamu ni yake isipokuwa saumu. Saumu ni yangu na mimi nitalipa kwa saumu hiyo. Kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bih. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, kila amali ya mwanadamu ni yake illa siyam, isipokuwa saum, fa innahu li, saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa kwa saumu. Amali zote thawabu zake zinajulikana 1 kwa 10, alhasanatu biashri amthaliha, isipokuwa saumu. Saumu hakuna anayejua thawabu zake. Wasiyamu junna, na saumu ni ngao. Wasiyamu junna, na saumu ni ngao, ngao ya madhambi, ni ngao ya moto. Wa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth, itakapofika siku ya saumu ya mmoja wenu, fala yarfuth, asiseme maneno mabaya, wala yaskhab, wala asiinue sauti yake kwa maneno ya upuuzi. Fa in sabahu ahadun au qatalah, akitaka akimtukana yoyote au akitaka kupigana naye, falyakul, amwambie inni mruun saim, mimi nimefunga. Yoyote anayekutukana kama wewe ni saim, yoyote anayetaka kupigana na wewe kama wewe ni saim, mwambie inni mruun saim, mimi nimefunga. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, Mtume anasema naapa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, harufu mbaya ya mdomo wa mwenye kufunga, harufu hiyo ni nzuri zaidi kwa Allah kuliko harufu ya miski. La khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, harufu mbaya ya mdomo wa saim mwenye kufunga, atyabu, harufu hiyo ni nzuri zaidi inda Allah, kwa Allah, min rihil miski, kuliko harufu ya miski. Kwa hiyo ile nafsi ya kwamba mtu ana harufu mbaya kwa sababu ya kutokula mchana mzima, ile harufu ile kwa Allah ni nzuri zaidi kuliko harufu ya miski. Lisaimi farahatani, mwenye kufunga ana furaha mbili, yafrahuhuma, anazozifurahia. Idha aftara fariha bifitri, akifungua hufurahi kwa kufungua kwake. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisaumi, na akikutana na Mola wake hufurahi kwa ile saumu yake. Lisaimi farhatani, mwenye saumu, mwenye kufunga ana furaha mbili, yafrahuhuma, anazozifurahikia. Idha aftara, furaha ya kwanza akifungua, fariha bifitrihi, hufurahi kwa kufungua kwake. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisaumihi, na akikutana na Mola wake siku ya Kiyama atafurahi kwa ile saumu yake. Kama mtu anavyofurahi kwa vile kufungua, anafungua kwa kiu cha mchana mzima au njaa ya mchana mzima, akifungua baada ghurubi shamsi anafurahika, na atafurahika akikutana na Mola wake siku hiyo ya Kiyama kwa sababu ya saumu yake. Qauluhu falyaqul inni mru'un saim, maneno ya Mtume, yule mtu yoyote ambaye anataka kutukana au anataka kupigana na wewe umwambie inni mru'un saim. Qala al-allama al-muhaddith Muhammad Ali Adam al-Ethiopi fi dhakhirati al-Uqba بعدما ذكر أقوال العلماء وناقشها. أسمى هذا المحدث محمد بن علي آدم الإثيوبيا بعد يكتاج أقوال za maulama na kuzinakisha aqwali hizo, akasema wadhahiru annahu yaquluhu bilisanihi mutlaqan liitlaqi nafsi, ni kwamba mtu aseme maneno hayo kwa ulimi wake kwa hali zote, liitlaqi nafsi, kwa sababu ya kuachilia nafsi hii ni mutlaqan, imeachilia. Kwa hiyo aseme kabisa kwa ulimi inni mruun saim, fa innahu lam yufarriq baina fardhin wa tatawwu, kwani hii nafsi hadithi haikufarikisha baina ya saumu ya faradhi na ya sunna. Wallahu ta'ala a'lam. Alkhulufu katika hadithi al-Qudsi, la khulufu fami as-saimi atyabu inda Allahi min rihi al-miski. Al-khulufu huwa ma yakhlufuhu as-saimu min raiha liajli khuluwi al-ma'ida. Khuluu ni ule ni kile anachokiacha mwenye kufunga Ile harufu yake kwa ajili ya kuwa tupu tumbo lake, maida yake ni tupu, haina chakula. Kwa hiyo kile kinachotokana na ile khuluwi almaida, harufu ile ndiyo alkhuluf. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam atyabu inda Allahi min rihi almiski, harufu hiyo mbaya ya mdomo wake wakati wa kufunga, harufu hiyo ni nzuri zaidi kwa Allah kuliko harufu ya miski. Qala yuakiduhu ma rawahu at-Tirmidhi عن الحارث الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وآمركم بالصيام فإن مثل ذلك كمثل رجل في عصابة معه سرة فيها مسك فكلهم يعجب أو يعجبه ريحها وإن ريح الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Hutilia nguvu hadithi hiyo, hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi anil Harith al-Ash'ari radhiyallahu anhu, kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa amurukum bisiyami, na kuamrisheni saum, fa inna mathala dhalika kamathali rajulin, kwani mfano wa hivyo ni kama mfano wa mtu fi isabatin, aliye katika kundi la watu, maahu surratun fiha miskun, mtu huyo ana kopo ambalo lina miski ndani yake. Fakulluhum ya'jabu au yu'jibuhu rihuha, watu wote hao kila mmoja anafurahika au harufu ya hiyo miski ya hiyo surra inamfurahisha, harufu ya kopo hilo la miski linamfurahisha. Wa inna riha saimi atyabu inda Allahi min rihi lmiski, na hakika harufu ya mwenye saum ni nzuri zaidi kwa Allah kuliko harufu ya miski. Kwa mtu asipoteze nani yake kila mara akanunua dawa za mswaki na kupiga mchana, kila akiona harufu mbaya mdomo ananunua close up anapiga. La, asifanye hivyo, sababu harufu hiyo mbaya kwa Allah ni nzuri kuliko harufu ya miski. Wa innama shabbaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-saima bisahibi al-miski lianna as-saima huwa man samat jawarihuhu anil atham wa aqwaluhu fa aqwaluhu wa af'aluhu kulluha tayyibatun salihatun nafi'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfananisha mwenye saum na huyo mwenye miski, mwenye harufu hiyo ya miski. Lianna saim, kwa sababu huyu mwenye saum huwa man samat jawarihuhu anil atham, ni yule ambaye viungo vyake vimefunga na madhambi. Fa aqwaluhu wa af'aluhu kulluha tayyibatun salihatun nafi'a, maneno yake na vitendo vyake vyote ni vizuri, vyote ni vyenye manufaa. Wa man kana kadhalik untufia bimajalisihi wa mujalasatihi, na mwenye saumu akiwa hivyo basi hupatiwa manufaa kwa kukaa naye mwenye saumu hiyo ambaye viungo vyake vimefunga na madhambi, macho yake hayaangalii muharramat, masikio yake hayasikilizi nyimbo wala nashid, kadhalika mdomo wake anaulinda na urongo na kusengenya na kila jambo la haramu. Huyu ndiye ambaye watu wanapata manufaa kwa kukaa naye, kwa sababu ndiye amefunga saumu yake sahihi kwa kufunga pia viungo vyake na madhambi. Walamma kana as-saimu yasturu sawmahu anil khuluq shabbahahu bisahibi almiski anil khalqi shabbahahu bisahibi almiski alladhi yadh'u almiska fi surrah yasturuhu fiha. Alipokuwa saim anaistiri saumu yake, alipokuwa saim anastiri saumu yake na vitu vibaya, shabahahu bisahibi almiski, Mtume amemfananisha na huyo mwenye miski, harufu hiyo nzuri, alladhi yadh'u almiska fi surrah yasturuhu fiha, ambaye anaweka hiyo miski katika kopo ambapo anasitiri miski hiyo katika kopo hilo. قال العلامة محمد بن علي آدم الإثيوبي في ذخيرة العقبة مجلد 21 صفحة 75، وهو يرد على قول من قال بأن الله منزه عن استطابة الروائح واستقذارها. الشيخ محمد علي آدم الإثيوبي المحدث أنا akirudi maneno ya wanaosema kwamba Allah ni mwenye kutakaswa na kuona vizuri harufu na kuziona harufu nzuri na nyingine kuziona mbaya harufu. Qala hadhihi alaqwalu kulluha saqita la atharata alaiha min ilmin, maneno yao hayo yote ni yenye kuanguka, hayana athari yoyote ya ilmu. Bal hiya mabniyatun ala hawai lhawa alfasid, bali maneno yao hayo yamejengewa na hawa za nafsi ambazo ni mbaya, watashbihi almutakhayil alkasid, pia zimejengewa na kufananisha huko kunakodhanisha kuovu. Walaisa fiha ani salafi shay'un, wala maneno hayo hayana maneno yoyote kutokana na salaf, bal kulluha jaat an mutaakhiri al-ashaira, maneno hayo yote yamekuja kutokana na hao waliokuja nyuma wa ashaira, wa man sara ala darbihim, na wenye kufuata njia yao, kusema kwamba Allah hana hiyo kuona vizuri harufu, hana kwamba kuna harufu nyingine ni nzuri, harufu nyingine ni mbaya, wakipinga maneno ya Mtume, wa inna riha saimi atyabu inda Allahi min rihi lmiski. Kwa hiyo maneno yao hayo hayana asli yoyote, hayana msingi wowote. Wa khulasatul qawl anna ma thabata nisbatuhu ila Allahi ta'ala fi kitabihi al-aziz au fi hadithi rasulihi sallallahu alaihi wasallam as-sahih wajaba qabuluhu. Ufupishi wa maneno ni kwamba yaliyothibiti kuyanasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yaliyothubutu katika kitabu chake kitukufu au katika hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi, wajaba qabuluhu, ni lazima kuyakubali maneno hayo yaliyothubutu, wa ijrauhu ala dhahirihi, na kuyapitisha juu ya dhahiri yake, ala almaana alladhi aradahu Allahu ta'ala, kwa yale yale maana aliyoyakusudia Allah mtukufu, duna tashbihin, bila kuyafananisha, wala tamthilin, wala ta'wilin, wala kuyafanyia ta'wil, wala ta'tilin, wala kukanusha sifa katika sifa hizo na maneno hayo katika maneno ya Mtume sallam au ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu lis-saimi farhatani yafrahuhuma, maneno ya Mtume, mwenye saumu ana furaha mbili anazozifurahikia. Furaha ya kwanza idha aftara fariha bifitrihi, anapofungua hufurahi na hufurahika kwa kufungua kwake. Qala ahlul ilmi farahu saimi fi dunya nawani, ahlul ilmi wanasema furaha ya mwenye saumu hapa duniani iko sampuli mbili. Awalan, sampuli ya kwanza farahun tabi'iyun. Farahun tabi'iyun ni furaha ya kitabia, wa huwa alfarahu bidaf'i aljui wal atash, nayo ni ile furaha ya kuondosha kiu, ya kuondosha njaa na kiu. Hiyo ni furaha ya kwanza ya kitabia ya hapa duniani. Wa huwa alfarahu bidaf'i aljui wal atash, ni kufurahika kwa kuondosha njaa na kiu. Kadhalika wa akhdhi hadhihi min at-ta'ami washarab, na kuchukua sehemu yake ya chakula na kinywaji, liyataqawwa ala siyami yaumi lahik, ili mtu apate nguvu ya kufunga siku inayofuatia. Hiyo ni furaha ya kitabia, kila mtu anafurahika wakati anapofungua mara tu jua linapozama. Ba, furaha ya pili, wa farahun shar'iyyun mahbub, na furaha ya kisheria ambayo inapendwa. Ni ipi? Wa huwa tawfiqul karimi almannani abdahu ala itmami siyamihi. Furaha hiyo ni kuwafikishwa Allah subhanahu wa ta'ala alkarim almannan, kumwafikisha mja wake kukamilisha saumu yake. Wa alayhi shukru almun'imi ala aunihi, na ni juu ya mja wake kumshukuru huyo Allah mwenye kuneemesha kwa msaada wake huo aliyomneemesha mja wake na kukamilisha saumu yake kwa usalama. Kwa hiyo pia ni furaha nyingine, furaha ya kisheria kwamba Allah subhanahu wa ta'ala al-Karimu Mannan amemuwafikisha mja wake kukamilisha saumu yake. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, akikutana na Mola wake hufurahika kwa saumu yake. Wadhalika yaumul hisab, na hilo ni siku ya kuhisabiwa. Lima yarahu min fadhaili saumi yauma alqiyama, kwa yale atakayoyaona Allah katika fadhila za saumu siku ya Kiyama. Wayuayinu sidqa qawlihi azza wa jalla innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, na ataona ukweli wa maneno ya Allah azza wa jalla aliposema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika watakamilishiwa wenye kufunga thawabu zao bila kuhisabiwa. Saba, hadithi ya saba. Wa fi sahih Ibn Hibbana an Amr ibn Murrah al-Juhani radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, araaita in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah wa sallaitu as-salawati al-khams wa addaitu az-zakah wa sumtu ramadhana wa qumtuhu famimman ana. Huyu mtu alimwambia Mtume sallam, waonaje ya Rasulullah nikikiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nikakiri kwamba wewe ni mtume wa Allah, na nikasali sala tano, na nikatekeleza sala, na nikafunga mwezi wa Ramadhan, wa qumtuhu, nikafanya ibada usiku wa Ramadhan, famimman ana, mimi nitakuwa na kina nani? Qala sallallahu alayhi wasallam mina siddiqina washuhada, wewe utakuwa na wale watu wa kweli na mashahidi siku ya Kiyama. Qala sallallahu alayhi wasallam mina siddiqina washuhada, utakuwa pamoja na hao wasema kweli na wale mashahidi huko peponi. Ja'alana Allahu wa iyyakum mina siddiqina washuhada. Alhaditha sahahu Sheikh Albani fi sahihi at-targhib wat-tarhib. الصوم في الشتاء الغنيمة الباردة. صوم katika shita, wakati wa baridi, ni ghanima iliyo baridi. الصوم في الشتاء الغنيمة الباردة. أخرج الإمام أحمد عن عامر بن مسعود رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال الصوم في الشتاء الغنيمة الباردة. صحيح الجامع. Saum katika wakati wa baridi ni ghanima iliyo baridi, ingawira iliyo baridi. Saumu katika wakati huu, katika wakati wa shita, wakati wa baridi. Qala al-Munawi fi Faidh al-Qadir ay al-ghanimata allati tahsulu bighairi mashaqqa, ni ghanima inayopatikana bila uzito. Saum katika wakati wa baridi ni ghanima inayopatikana bila uzito wote. Qala wal arabu tastamilu albarida fi shay'in dhi raha, Waarabu wanatumia barid, neno barid katika kitu chenye raha au jambo lenye raha. Walbardu dhiddu alharara, na baridi ni kinyume cha harara, joto. Lianna alhararata ghaliba fi biladihim, joto mara nyingi katika miji yao Waarabu. Faidha wajadu bardan addauhu raha, wakipata baridi wanaihisabu baridi hiyo ni raha. وقال الخطابي الغنيمة الباردة أي السهلة، غنيمة iliyo baridi, yani ghariba iliyo sahali iliyo nyepesi. Walianna hararata alatashi la tanalu saima fihi, sababu joto lile la kiu halimpati mwenye kufunga katika wakati huo wa shita. Joto la kiu halimpati mwenye kufunga katika wakati huu wa shita. Ndio Mtume akaiita alghanimatul barida, as-sawmu fi shita alghanimatul barida. Waqala Ibn Rajab al-Hanbali ma'na annaha ghanimatun barida annaha hasalat bighairi qitalin wala ta'bin wala mashaqqa. Maana yake ni kwamba ghanima hizo za baridi zimepatikana bila ya vita, bila usumbufu, bila uzito wowote. Fasahibuha yahuzu hadhihi alghanima bighairi kulfa, kwa mwenyewe mwenye ngawira hizo na mwenye ghanima hizo anazipata ghanima hizi bila tabu yoyote wala uzito wowote. Hiyo ndio maana wanaoifasiri maulama kwamba asaumu fi shita alghanimatul barida. Wasaumu fi saifi jazauhu rayu wasuqya yauma alatash. Saumu katika saifu, wakati ule wa kaskazi, wakati wa joto, jazauhu rayu wasuqya yauma alatash, jaza yake na malipo yake ni mtu kuondosha kiu na kupewa maji siku ya kiu. Saumu Mtu kufunga katika wakati ule wa joto kali, wakati wa kiangazi kaskazi, jazauhu rayu wasuqya yauma alatash, jaza yake na malipo yake ni kuondosha kiu na kupewa maji siku hiyo ya kiu. Rawa al-Bazzaru biisnadin hasan kama fi sahihi at-targhib wat-tarhib al-mujallad al-awwal safha 412 an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ba'atha Aba Musa ala sariyatin fil bahr. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpeleka Abu Musa kwa kikosi kinachoelekea baharini. Fabainama hum kadhalika, wakati wao katika bahari, qad rafa'u shiraa fi lailatin mudhlima, wameinua lile tanga katika usiku wenye giza. Idha hatifun fawqahum yahtifu, mara mmoja hatif mwenye sauti juu yao, yahtifu analingana kwa sauti yake na kutoa sauti kubwa, ya ahla safina, na kusema enyi wenye jahazi, qifu, simameni, ukhbirkum biqada'in qadahu Allahu ala nafsihi, simameni ni kuelezeeni hukumu aliyohukumu Allah kwa nafsi yake. Faqala Abu Musa akhbirna in kunta mukhbira, Abu Musa akasema tuambie, tuelezee ukiwa ni mwenye kueleza. Qala, akasema inna Allaha tabaraka wa taala qada ala nafsihi annahu man a'tasha nafsahu lahu fi yawmin saifin saqahu Allahu yawma al-atash. Akasema Allah tabaraka wa taala amehukumu kwa nafsi yake kwamba mwenye kujitia kiu, mwenye kuitia kiu nafsi yake kwa ajili yake katika siku yenye jua kali, saqahu Allahu yawma al-atash, Allah atampa maji siku ya kiu. Inna Allah tabaraka wa taala qada ala nafsihi, Allah tabaraka wa taala amehukumu kwa nafsi yake, annahu man a'tasha nafsahu lahu, kwamba mwenye kuitia kiu nafsi yake kwa ajili yake, fi yaumin saifin, katika siku yenye jua kali, saqahu Allahu yauma al-atash, Allah atampa maji siku ya kiu. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine ya hadithi hii, inna Allaha qada ala nafsihi anna man a'tasha nafsahu lillahi fi yawmin har, Allah amehukumu kwa nafsi yake kwamba mwenye kuitia kiu nafsi yake kwa ajili ya Allah katika siku yenye joto, kana haqqan ala Allahi an yurwiyahu yawma alqiyama, anakuwa ni haki kwa Allah kumpa maji na kumuondosha kiu hicho siku ya Kiyama. Yani mwenye kufunga katika siku ya joto, kana haqqan ala Allahi an yurwiyahu yawma alqiyama, inakuwa ni haki kwa Allah kumuondoshea kiu chake siku ya Kiyama. Fakana Abu Musa yatawakha al-yawma ash-shadida al-harra alladhi yakadu al-insanu yansalikhu fihi harran fayasumuhu. Akawa Abu Musa baada ya kusikia hadithi hiyo anakusudia kufunga katika siku yenye joto kali ambalo mtu anakurubia, yakadu linsani yansalikhu fihi harran, anakusudia kutoka roho yake kwa kiu na kwa joto, fayasumuhu, halafu anaifunga siku hiyo Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Kwa hiyo kufunga katika siku ya jua kali yenye joto kali, mtu akajizuia na chakula, akajizuia na kinywaji, ndio hiyo ameitia kiu nafsi yake kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpa maji mtu huyo siku ya Kiyama. Lataiful Maarif. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi qawlihi ta'ala kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wachaji Allah. Sheikhul Islam anasema kana maqulan indahum anna siyama huwa al-imsaku anil akli washurbi waljimaa. Ilikuwa inafahamiwa kwao kwamba siyam ni kujizuilia na kula na kunywa na jimaa, kitendo kile cha ndoa mchana wa Ramadhani. Walafdhu siyami kanu yaarifunahu qabla alislam, anasema lafdhi hili la siyam, tamko hili la siyam walikuwa wakilijua kabla ya Uislam.
Wayastamilunahu fi hadha almaana, wanalitumia lafdhi hili katika maana hii ya kujizuilia na kula na kunywa na kitendo cha ndoa, kama fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha anna yawma ashuraa kana yawman tasumuhu quraishun fil jahiliya, kama ilivyo katika Sahihain kutokana na mama Aisha radhiyallahu anha kwamba siku ya Ashura ilikuwa ni siku ambayo Makuraish wanaifunga katika wakati wa kijahilia, ile tarehe 10 ya Muharram Makuraish walikuwa wakiifunga katika wakati wa kijahilia. Kwa walikuwa wakijua neno hili la siyam kwamba ni kujizuilia na kula na kunywa na jimaa mchana. Qala al-Hafidh fi al-Fath: wa amma siyamu Quraish li'Ashura fala'allahum talaqawhu min ash-shar'i as-salif. Al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath anasema ama saumu ya Makuraish walipokuwa wakifunga Ashura, pengine waliichukua saumu hiyo kutokana na sheria zilizopita. Wa amma siyamu Quraish li'Ashura fala'allahum talaqawhu min ash-shar'i as-salif, saumu ya Makuraish walivyokuwa wakifunga Ashura pengine waliichukua kutokana na sheria iliyopita. Kanu yuadhimunahu bikiswati al-Kaaba wa ghairi dhalik, walikuwa wakiadhimisha kwa sababu ya ile nguo ile inayovalishwa al-Kaaba na mengineyo. Wa fi sahihi al-Bukhari an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam idha kana ar-rajulu sa'iman fahadhara al-iftaru fanama qabla an yuftira lam ya'kul laylatahu wala yawmahu hatta yumsi. Katika Sahihi al-Bukhari kutokana na Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu anasema walikuwa masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha kana ar-rajulu sa'iman, akiwa mtu ana saum, fahadhara al-iftaru, ikahudhuria iftar wakati ule wa kufungua, fanama qabla an yuftira, akalala kabla ya kufungua, ile jua likizama, akilala kabla ya kufungua, lam yakul lailatahu, hatakula usiku wake huo, wala yaumahu, wala mchana wake mwingine, hata yumsi, mpaka uifike jioni ya siku nyingine. Wa inna Qais ibn Sirma al-Ansari kana saiman, Qais ibn Sirma al-Ansari alikuwa ni mwenye kufunga wa ana saum. Falamma hadhara al-iftaru, ilipofika ile iftar, ata mraatahu, akenda kwa mke wake, faqala laha, akamwambia mke wake, aindaki taam, je una chakula? Qalat la, yule mke akasema sina chakula, walakin antaliqu faatlubu laka, lakini mimi natoka nende nikakutafutie chakula. Yule mke anamwambia mume wake ambaye ni Qais ibn Sirma, anamwambia lakini mimi nakwenda mahali, faatlubu laka, nikakutafutie chakula uje ufungue. Wakana yaumahu ya'mal, alikuwa mchana wake huyu sahabi huyu Qais ibn Sirma alikuwa akifanya kazi. Faghalabathu ainahu, macho yake yakamshinda wakati akisubiri chakula kilecho na mke wake, macho yake yakamshinda, maana yake akalala. Fajaatuhu mraatuhu, mke wake alipokuja, falamma raatu, alipomuona kwamba mumewe amelala, qalat khaibatan laka, yule mke akamwambia mume wake, khaibatan laka, hasara ni yako wewe, kwamba umelala, huruhusiwi tena kula, hata ukiamka huruhusiwi tena kula, unatakiwa uendelee na saumu siku mzima na mchana wa siku nyingine ijayo mpaka jioni yake. Falam akaendelea kufunga. Baada ya kuamka alipoambiwa hivyo, akaendelea na saumu yake usiku mzima ule na mchana. Falamma ntasafa an-naharu ghushiya alayhi, mchana ulipofika nusu, ghushia alaihi, akazimia huyu sahabi Qais ibn Sirma al-Ansari radhiyallahu anhu, akazimia kwa uzito wa saumu hiyo ya kuunganisha siku moja masaa 24 na zaidi. Fadhukira dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallam, akaelezewa hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat hadhihi al-aya, ikashuka aya hii, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mmehalalishiwa usiku wa saumu kuwaingilia wake zenu. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun fafarihu biha farahan shadida, masahaba wakafurahika kwa aya hiyo furaha kubwa. Wanazalat, na ikashuka, Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Pia ikashuka aya hii, kuleni mkifunga ikifika jua likizama, na kuleni na mnywe mpaka ukubainikieni na kudhirikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi, min alfajri, ambapo ni alfajiri. قال ابن قيم الجوزية رحمه الله في زاد المعاد: وكان للصوم رتب ثلاث. Ibn Qayyim rahimahullah katika Zadi al-Maad mujallad wa pili safha 31 anasema saumu ilikuwa na daraja tatu. Ihdaha ijabuhu biwasfi at-takhyir, moja yao ilikuwa ni kuwajibisha saumu kwa sifa ya kukhiarishwa, kama tulivyosoma kule mwanzo wa mudhakira huu na risala hii. Ijabuhu biwasfi at-takhyir ni kuwajibisha saumu kwa sifa ya kukhiarishwa. Wathania tahattumuhu, daraja ya pili ni wajibu wa saumu. Lakin kana saimu idha nama, lakini alikuwa mwenye kufunga mwenye saumu akilala, kabla an yut'ima, kabla ya kula, haruma alayhi at-ta'am wash-sharabu ila al-lailati al-qabila. Ilikuwa mtu akilala kabla ya kufuturu jioni, basi ni haramu kwake kula chakula na kinywaji mpaka usiku mwingine unaofuatia. Fanusikha dhalika, hukumu hiyo ikafutwa kwa hizi aya tulizozisoma hapa nyuma, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. الرتبة الثالثة درجة تاتو، وهي التي استقر عليها الشرع إلى يوم القيامة. Na daraja hii ndio ambayo sheria imethubutu na kutulizana kwa sheria hii ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. وعن عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه قال: لما نزلت حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود, iliposhuka aya hii na kuleni na mnywe mpaka ikubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi, min alfajr, ambapo ni alfajiri. Amittu ila iqalin aswad, anasema Adi ibn Hatim, nilikusudia uzi mweusi, nikachukua uzi mweusi, wa ila iqalin abyadha, na uzi mwingine mweupe, faja'altuhuma tahta wisadati, nikaweka nyuzi hizo mbili chini ya mto wangu usiku wakati wa kulala. Faja'altu andhuru fil layl, ikawa naangalia katika nyuzi hizo usiku, fala yastabinu li, hainibainiki hivyo ilivyoelezwa. Faghadautu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nikarauka kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhakartu lahu dhalika, nikamuelezea hivyo kwamba mbona mimi nimechukua uzi mweusi na mweupe halafu haikunibainikia, sikuelewa maana ya aya ile, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Kwa akamuelezea Mtume, faqala, Mtume akamwambia, dhalika sawadu llaili wa bayadhu nahar, hilo ni weusi wa usiku na weupe wa mchana. Hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, hiyo alkhaytu alabyadu ni weupe wa mchana, mpaka udhihiri weupe wa mchana kutokana na giza la usiku. Hapo ndipo wakati wa kufungua au wa kufunga unaanza mchana, na alfajiri ya kweli ikianza ndio wakati wa kufunga unaanza, usiku si wakati wa kufunga. Wa akhraja ash-shaykhani fi sahihayhima عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: لما نزلت هذه الآية وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، قال: فكان الرجل إذا أراد الصوم ربط أحدهم في رجليه الخيط الأبيض والخيط الأسود. Kutokana na Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anasema iliposhuka aya hii, na kuleni na mnywe mpaka ukubainikieni uzi mweupe kutokana na uzi mweusi ambapo ni alfajiri. Aqala, akasema Sahal ibn Sa'd, fakana ar-rajulu, alikuwa mtu idha arada sauma, akitaka saum kufunga, rabata ahaduhum fi rijlaihi al-khayta al-abyad wal-khayta al-aswad, mmoja wao hufunga katika miguu yake uzi mweupe na uzi mweusi. Fala yazalu yakulu wa yashrabu hatta yatabayyana lahu ru'yatuhuma, kwa huwa anaendelea kula na kunywa mpaka imdhihirikie kuona kwao nyuzi hizo mbili.
Faanzala Allahu ba'da dhalik, Allah akateremsha min alfajri, akateremsha hiyo min alfajr. Faalimu annama yani bidhalika al-laila wan-nahar, wakajua kwamba Allah anakusudia kwa hivyo usiku na mchana, anakusudia kwa alkhaytul abyad mchana walkhaytul aswad usiku. Kwa hiyo hapo masahaba wakajua kutokana na tafsiri hiyo aliyowafasiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wale wanywe usiku mzima mpaka alfajiri ya kweli ikitokeza, hapo ndiyo mwanzo wa kufunga, waache kula na kunywa na jimaa na kila kitu kinachofunguza saumu. Leo tutaishia hapa biidhnillah taala. Kesho tutakuja kuendelea na kikao kingine cha nne cha risala hii ya siyam ambayo ameiandika Sheikhuna Abu Abdul Bari Ahmad ibn Muhammad al-Hajj al-Jazairi hafidhahu Allah ta'ala. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.